Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, sawa. Harmonize na Kajala wamevalishana pete, ni siku ya pili au ya tatu kama sikosei. Na watu wamezungumza, kila mtu amezungumza la kwake. Wengine wanasema Kajala amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya range mbili ambazo amepatiwa. Wengine wanasema Kajala hayuko sawa kiakili, haiwezekani mwanaume ambaye alimzalilisha amemrudia tena. Wengine wanasema maisha amempiga ndio maana karudi. Kiupande wako, ukiachana na mwanamke halafu kaja kumuomba msamaha, yule mwanamke akirudi kwako utachukua yani utamchukuliaje yule mwanamke?
Do, sasa unajua swala la kuombana msamaha, naweza nikasema ni kwamba inategemea mmekoseana kitu gani, uzito wa hilo tatizo. Lakini pia
Tuchukulie tatizo kama lililotokea kwa Kajala na Harmonize.
kwani walikuwa na tatizo gani?
Kulikuwa kuna picha ambazo zimevuja, inasemekana kuwa Harmonize alikuwa anamuonyesha mtoto wa Kajala sehemu zake za siri. Inavyosemekana.
Uliona? Sasa umeipata wapi?
Inasemekana.
Mimi unajua ndo nakusikia wewe.
Inasemekana.
Inasemekana.
Yes, na watu wanajua hivyo.
Afrika aje?
Wakapelekana polisi na nini na nini na nini.
Kukaa na kesi.
Tuichukulie hiyo.
Ah, okay. I say, hiyo issue nzito. Okay, anyway, lakini kama wameshamalizana basi nafikiri wamepima uzito wa tatizo lilokuwepo, wameona hasara na faida, wapi kuna faida kwa pamoja au kutengana. Kwa hiyo wameona kama faida ni kuendelea kwa pamoja, basi tatizo lilikuwa kubwa sana nadhani. Itakuwa ni tetesi tu basi, sio kweli. Itakuwa labda ni tetesi tu.
Ilikuwa hakuna ukweli.
Maybe ndio maana wameweza kusameheana. Yeah.
Lakini kama lingekuwa tatizo kubwa?
Sasa hapo inategemea na ustahimilivu wa mtu. Yaani ni kama vile inavyokuwa hasira. Naweza nikakuchokoza kwa kitu fulani afu ukakokol. Lakini mwingine jambo hilo ukimchokoza kwa staili hiyo akapandisha hasira. Kwa hiyo kila mtu na uvumilivu wake kwa jambo katika moyo wake. Kwa hiyo hata katika kusameheana hivyo hivyo, mtu anaweza kumkosea kitu kidogo tu lakini akapanic sana. Alafu mwingine ukamkosea kitu kikubwa afu akachukulia poa. So kama amesameheana basi acha maisha yaendelee.
Neno lako kwa Harmonize baada ya kumvalisha pete. Kiupande mwingine dini inasema hairuhusu kuvalisha pete, lakini pia tumeona alipiga ishara ya msalaba. Neno lako kama bro.
Mimi sikuwepo afu unajua sina bado amevalishana pete. I say basi I say mambo yananipita kweli, nishazeeka. Sina habari hizo I say kwa kweli, sijui.
Ndio neno lako. Mimi kama ndugu mwandishi nimeamua kukuambia wamevalishana pete na amepiga ishara ya msalaba. Neno lako kama brother.
Naweza nikasema nawatakia maisha mema. Maisha yaendelee. Maisha tunaishi mara moja, so fanya kitu kile ambacho unakipenda katika maisha yako basi inatosha.
Fanya kitu?
Unachokipenda katika maisha yako na ambacho kinakupa furaha. Yes, kwa hiyo natakia tu maisha mema.
Sawa. Hivi unadhani mtoto anapaswa kuingilia mahusiano ya mama na baba au baba na mama? Let's say binti yako au mtoto wako wa kiume aingilie kati mahusiano ambayo uko nayo, bwana huyu mama simtaki, nitafutie mama mwingine.
Kwanza mpenzi huwa wachaguliane. Zaidi tu utamshauri mtu kwamba bwana huyu ulikuwa naye ana mapungufu 1 2 3 na si mwema kwako. Alafu yule mwenyewe atayapima. Okay, kweli anachoniambia huyu au anachonishauri ni sawa sawa, afu akifanyie kazi. Lakini kumchagulia usiwe naye usiwe bila sababu za msingi na kwa sio. Kuchaguliana wapenzi sio kitu kizuri. Yes, kwa sababu kumpenda mtu ni moyo wa mtu. Ina maana ukinichagulia maana umempenda wewe, sio mimi. Yes, kwa hiyo mtoto kwanza kwa sisi Afrika sio adabu. Yaani mtoto aanze kumwambia mzazi wako bwana, huyu bwana usiwe naye au uwe naye, ni kama kumvunjia heshima. Yes, inakuwa haipendezi. Ila kitamaduni zetu za Afrika na Tanzania, mzazi anaweza kumshauri mtoto kwa sababu mzazi anakuwa ashakutana na vitu vingi katika maisha, anajua changamoto za mahusiano, ashakutana na upside down za kwenye mahusiano, ashatendwa labda, ashapenda. Kwa hiyo anaweza akaona kwa kijana wake mwenendo anaoenda labda sio mzuri, akamshauri 1 2 3, yes, ukaweza kumsaidia. Lakini kwa mtoto inakuwa vice versa. Yeah, haiko sawa. Yeah.
Okay, sawa. Maisha ya nje ya muziki wa Pasha yapoje? Pasha ni mtu aina gani tukimzungumzia nje ya muziki ambao alikuwa anafanya mwanzo?
Mimi ni mtu wa kawaida tu kama unavyoniona. Mimi bado niko kwenye muziki kama kawaida na napiga michongo yangu. Unajua tofauti ambayo ipo hapa Tanzania, watu wote hatuwezi kufanya vitu sawa. Sawa. Watu wanataka tu kila siku Pasha msikie kwenye radio, Pasha kila siku aone ngoma zake kwenye video na nini. No, hapana, muziki una engo nyingi sana.
Wako na muziki wa majukwani, unapata watu wanapiga kwenye maharusi tu huko wapi, wako watu wanapiga live band kwenye mahoteli huko. So tunafanya vitu vingi sana. Umenipata? Wako wasanii wana majina makubwa sana lakini sio wasanii wa media. Wako kina Banana Zorro, ni wanamuziki na wanafanya muziki mpaka leo, lakini sio wanamuziki wa media. Akina kuna mzee wa TikTok anapiga show kila siku lakini sio mtu wa media. Sawa? Ngoma zake usikii kwenye media, lakini ukienda kwenye hotel mtu anafanya kazi. Kwa hiyo inategemea muziki wako umechagua katika engo gani kutokana na maslahi yako. Wakati mwingine sisi ambao tumeshakaa kwenye muziki muda mrefu tunajua athari ya kutegemea sana media kwa muda mrefu, au muziki wako uegemee kwenye media muda mrefu. Unapokosa support kwenye media inakuwa katika wakati mgumu sana. Yaani wewe ngoma zako kama hazilii hewani miezi 6 unaanza kupata stress. Mbona siko hewani, mbona si hit? Umenipata? Ngoma zangu mbona ziko kwenye top 10 au kwenye TV hazishiki namba 1. Unapata stress. Lakini ukitengeneza muziki wako kwamba okay, mimi naweza nikaifanya muziki wangu bila kelele kelele za media, bila makiki, maisha ya muziki yakaendelea sawa sawa tu. Ndio sisi wengine ambao tumeamua kufanya hivyo. Tunasukuma tu ngoma kwenye media, mradi watu wajue bado tupo. Yes, lakini michongo yetu ya muziki tunafanya. Mimi nikwambia na ratiba ndefu tu hapa ni ya kufanya show mikoani sehemu tofauti tofauti. Na ratiba ndefu hapa ya show za maharusi. Na ratiba ndefu hapa ya show za kama mahoteli. Huwezi kuamini. Yes. Kwa hiyo ni hivyo, mimi bado napiga michongo yangu ya muziki kama kawaida. Ndio hivyo na ndio maisha yangu. Yeah.
Okay.
So vitu vingine vyote ambavyo nafanya mabiashara manini yanatokana na muziki. Na muziki ndio kiini cha maisha yangu. Yeah.
Umezungumzia swala la kiki hapo kama nimesikia vizuri. Hivi unadhani mziki wa Tanzania unakuwa zaidi kutokana na hizi kiki ambazo zinatengenezwa?
Yeah, unakuwa. Yeah, unakuwa.
Na isingekuwa na kiki basi mziki usingekuwa.
Hapana, ungeendelea kukua katika engo nyingine. Lakini kiki zinasaidia kuchangamsha kidogo game. Umenipata eh? Yeah. Kwa hiyo unakuta msanii anaweza kama ametoa labda albamu yake labda miezi mitatu ishapita. So atarajii kutoa album kwa wakati huo, lakini tutamzungumzia kwa sababu gani? So hizi kiki zikiwepo zinakuwa zinasukuma kazi yake kujua kwamba okay, fulani yupo, fulani yupo, kwa sababu kila siku huwezi kuwa unanioji kwamba hey, muziki ulianza mwaka gani? Hey, ulianza kutoa ngoma gani? Manager yako alikuwaje? Umenipata? Ngoma yako kwanza tukija kufanya interview tena utaniuliza nini? Unaona inakuwa haiji. So hizi kiki zinavyokuwepo na story za lifestyle, ulikuwa wapi, ukafanya nini, vinaongeza hamasa ya yani church, yani game inachangamka. Yes, na anafanya msanii uweze kubaki. Kwa hiyo inasukuma muziki. Yeah.
Kwa tutegemee kumuona Pasha akitaka kurudi kwenye mziki atengeneze kiki moja kali sana.
Kiki hazitengenezwi. Kiki hazitengenezwi. Sawa? Kiki zinakuja tu zenyewe ndani ya maisha yako. Umenipata? Ukitaka kutengeneza kiki utafeli. Kwa sababu utafanya zitaisha. Ila zikiwa ndani ya maisha yako, sawa, watu wakawa wanakufuatilia, ndio inakuwa hizo kiki. So kiki hazitengenezwi. Kwa hiyo mimi kama kitatokea kitu cha kutokea, basi kitakuwa kimetokea. Umenipata? Kwa hiyo huwezi kusema nategemea kwamba Pasha wewe unatengeneza kiki. No, hapana. Ni kama hivi tunafanya interview, umesikia story yangu. Yes, kesho utasikia na show sehemu fulani, kesho utasikia na girlfriend fulani, yes, kesho imetokea kitu jambo fulani. Yes, ni lifestyle. Yeah.
Sawa, kwa kiki hazitengenezwi. Ila kiki zinakuja automatic. Tukitaka kuzitengeneza basi mziki utakuwa unaenda, lakini utakuwa unaenda kwa design nyingine. Na mwanamuziki atakuwa hakui endapo atakuwa anatengeneza kiki. Swali langu la mwisho ambalo natamani sana kufahamu. Wasanii wengi wamekuwa wakidate wasanii wenzao. Nazungumzia tasnia ya industry ya muziki, wakuwa wakidate na wanamuziki wenzao au wakitoka kwenye wanamuziki wanaingia kwenye filamu. Yaani mahusiano yanazunguka ndani ya industry ya sanaa, hayatoki nje. Kinamna moja au nyingine, hii inasababisha mziki ukue au kukuza sanaa zaidi, ama inazidi kupoteza au kudidimiza sanaa. Kwa sababu mimi nikidate na Pasha naweza nikasema kwa mfano, nikidate na wewe, tukija tukiachana tunatengeneza uhasama, ugomvi.
Okay.
For example, mzazi mwenzie na Gigi sasa hivi hawana maelewano.
Ndio.
Yes. Tukija kuangalia mwingine, nani Kusa na mzazi mwenzie hawana maelewano. Kwa hiyo kutakuwa hakuna support ya mziki pale kati. Yule hawezi kuposti ngoma ya yule, yule hawezi kuposti ngoma ya yule. Kiupande wako, mziki utakuwa unakuwa au tutakuwa tunadidimiza sana?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sio dhambi msanii kudate na msanii mwenzake.
Sio dhambi.
Na hakuna sheria ambayo imeandikwa popote wala uvunji katiba ya nchi. Sawa? Unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu kwa sababu unamjua. Yaani mimi nimemuona, nimempenda.
Na ndio watu ambao wako katika saiko yangu. Umenipata? Wewe huwezi kuwa unaishi hapa Temeke alafu mpende mtu wa Mwanza ambaye humjui, hujai kumuona, hujai kumsikia. Utaweza kujikuta kwa sababu saiko yako iko Temeke, ukakuta una mahusiano na mtu wa Temeke. Sawa, sisi wote tunafanya muziki na ndio watu ambao tuna ndio jamii yetu ambayo tunakutana nayo wakati wote, watu wa filamu. Hiyo kulingana na huu ukaribu ambao tunakutana, tunapata kujuana. Kwa hiyo unaweza kuona okay, kwa sababu namjua nimevutiwa na kitu fulani, ndio nakuwa naye. Sio kama labda ni vipi, na sio shida. Sasa mambo ya kuja kugombana, kufanyaje, hizo ni vitu vingine tena baadaye, kwa sababu hata watu ambao sio wanamuziki au sio wasanii wanakuwa katika mahusiano na watu wao tu wa kawaida, na mwisho wa siku wanakuja wanagombana, pengine mpaka wanakuja wanauana. Si ushasikia watu wameuana huko, wanapigana bastola, wanafanyaje? Sio wanamuziki kabisa. Kwa hiyo kwenye swala la mahusiano wasanii kwa wasanii, wala mimi sioni kama kuna shida, as long as wanapendana wenyewe, kuna vitu wamevutiana nao baina yao wao wenyewe, yes, na wala sio shida. Yes, hata mimi nasa nikaamua siku nikawa na msanii wowote, kawaida tu. Yeah.
Na